Ulaji wa nyama ya kuku Tanzania bado uko chini, hatujafika hata 50%. Ukisikiliza ukifuatilia maandiko ya Shirika la Chakula Duniani, wanatuambia Mtanzania mmoja anatakiwa ale angalau kilo 50 za nyama kwa mwaka. Lakini kwa sasa Mtanzania mmoja anakula kilo 18.4 pekee kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Hiyo ni ripoti ya mwaka huu mwezi wa 5. Tofauti na mwaka jana ambapo Mtanzania mmoja, ripoti ya mwaka jana, Mtanzania mmoja alikuwa anakula kilo 17.6 kwa mwaka. Tukija kwenye upande wa mayai, Mtanzania mmoja anashauriwa kula mayai 300 kwa mwaka. Lakini kwa sasa sisi Mtanzania mmoja anakula mayai 132 pekee. Utaona bado tuko chini ya 50%.
Nikiwauliza hapa tupo mwezi wa 8, nikiwauliza watu wengi hapa hata 10 sijui kama wamefikisha.
Lakini pia tunashukuru kwa sababu kuna ongezeko. Ukiangalia mwaka uliopita ilikuwa Mtanzania mmoja anakula mayai 119 pekee. Kwa kutoka mayai 119 mpaka mayai 132, tunashukuru kwa hapo tulipofika, lakini angalau awareness ikiongezeka tutaweza kufika au kuikaribia hata 50% ya ulaji wa haya mazao, na hiyo itaboost pia uzalishaji sokoni.
Okay. Okay.
Naam.
Nataka umshawishi mzee, mshawishi kijana wa kiume, mshawishi kijana wa kike naye aone fursa katika ufugaji wa kuku.
Naam. Okay. Asante. Nikianza kumshawishi mzee wangu hapa na kushauri uanze sasa kabla ya okay.
Kipaza, yes.
Okay. Watu wengi huwa wanakosea. Miradi ya kuku ni mradi ambao ni rahisi mtu kumfanikisha akawa tajiri, na ni mradi ambao unaweza ukamfanya mtu akawa maskini na akafa kabla ya umri wake. Naam.
Mrudie tena hiyo statement, mbona nitisha?
Miradi ya ufugaji wa kuku ni mradi ambao unaweza ukakufanya ukawa tajiri ndani ya muda mfupi, lakini ni mradi ambao unaweza ukakufanya ukawa maskini na ukafa kabla ya umri wako.
Moja. Kivipi?
Kwa nini? Ni mradi ambao ukishaingiza vifaranga, umeshapokea vifaranga, ni stress kuanzia pale mpaka siku ambapo utasema sasa naacha kufuga. Sasa tumeshuhudia wazee wetu wengi wakishastaafu pale, sasa ile hela ile ambao wanaipata ile wanaita kiinua mgongo wenyewe, sijajua kitaalamu inaitwaje.
Mzee unayo?
Wakishapata ile hela sasa ndo wanawekeza kwenye miradi ya ufugaji. Hela ambayo unawekeza kwenye mradi wa ufugaji kama initial investment, si hela ambayo unatakiwa uifikirie kesho itarudi.
Ndio.
Fuga, fuata maelekezo, fuata wataalamu wanavyosema, expect profit, lakini yani punguza lower expectation ile kwamba nikifuga kuku ndani ya mwaka mmoja nitakuwa tajiri, ndani ya miaka miwili nitakuwa nimefanya hiki kitu. So watu na ufugaji wa kuku pia ni mradi ambao unaenda na experience. Kuna phase za kufeli, kuna phase za kuinuka. Yaani lazima utaanza na kufeli. Nadra sana kuona mtu anaanza na kufanikiwa. Inatokea lakini si mara nyingi. Kwa hiyo watu wengi huwa wanaanza kwa kuanguka, baadaye wanakuja wanainuka. Sasa wazee wengi ambao tayari wameshapokea ile hela ya mwisho ile sasa kiinua mgongo, wengi huingia kwenye kuinvest wakitegemea watapata chochote.
Ndio.
Wale kuku wakishapata changamoto pale, basi na wao mara nyingi huwa wanapata maradhi na wanapotea. So ushauri wangu kwa sasa nitaunganisha na ushauri kwa vijana. Sisi kama vijana tuanze katika umri huu mdogo tu generate experience.
Yes, moja kwa moja.
Unajua experience ndio mwalimu sahihi kwenye kila kitu, kila kitu. Hata wewe ni mtangazaji mkubwa sasa kwa sababu ya experience ambayo umeipata huko nyuma.
Experience.
So vile vile kwenye ufugaji experience ndio mwalimu wa kweli. Usije ukawa inspired na mtu ambaye anafuga, si kweli. Usije ukawa inspired na mtu ambaye alifanikiwa kwa ajili ya ufugaji, si kitu sahihi. Anza mwenyewe, pata experience, then excel huko mbele uje ufuge. Kwa hiyo mzee wangu, mimi nashauri huu ndo muda sahihi. Kama una expect kwanza kufuga, basi huu ndo muda sahihi. Kule mwisho sasa unakuwa una sasa ule muda wa kuspend na wajukuu, unakuwa una enjoy. Una enjoy ufugaji.
Mimi sijanunua kuku na miaka 20 sasa hivi.
Unafuga mwenyewe?
Mimi
Okay.
Safi kabisa.
nafuga kuku tena wa kienyeji basi.
Wa kienyeji.
Safi.
Alafu ni wengi.
Okay, sasa kuna fun story moja, kuna niko na experience ya miaka 7 sasa kwenye hizi biashara za ufugaji. Kuna mzee mmoja kule Kigamboni amepiga marufuku nyumbani kwake pasipikwe kuku, pasipikwe mayai ya kuku.
Ndio.
The reason, aliwahi kufuga kuku halafu akafa wote.
Kwa hiyo hataki kusikia chochote kuhusu, ana hasira na kuku.
Kwa na hasira na kuku.
Kwa hiyo yes.
Huyu mzee atakuwa yuko sawa. Sawa, kwa kumaliza una neno gani kwa mtu ambaye anatazama sasa hivi kipindi hiki, lakini pia wewe kama mtaalamu wa kuku unazungumza vipi na mwananchi ambaye anafuatilia sasa hivi kamati? Karibu sana.
Okay, neno langu kwa wadau, napenda kuambia kwamba kuku ni protini rahisi ambayo kila mtu anaweza akaiafford.
Ndio.
Mimi nikiwa na 1000 naweza nikapata miguu ya kuku, nikapata firigisi, au nikiwa hata na 500 nikapata yai, nikala nikapata protini. Hii pia inaimarisha afya katika familia, inapunguza udumavu kwenye familia, changamoto za lishe zinapungua. So na encourage kila mtu kuanza ufugaji.
Ndio.
Na encourage kila mtu kufuga. Na pia kwa serikali pia. Ningeweza kutoa maoni yangu kwamba ufugaji wa kuku iwekwe hata kwenye mtaala, kwa sababu ni kwa familia tulizotoka kijijini, hii ni benki. Ufugaji wa kuku ni benki, kuku wa kienyeji. Siku mtu ameishiwa hela ni anauza, anapata chochote, anaenda kwenye matumizi yake. Kwa hiyo ufugaji wa kuku kwa nchi nzima, tofauti na ng'ombe wako sehemu tofauti tofauti, labda zone tofauti tofauti, lakini ufugaji wa kuku uko nchi nzima, na pia ni kila Mtanzania anaweza akafuga kuku. Nilikuwa namsikiliza juzi pia mkuu wa mkoa wa Njombe Mheshimiwa Mtaka, alikuwa anasema ukiona mpangaji anakusumbua kwenye chumba chako ambacho umempangishia, mfukuze, weka kuku.
Ndio. Mtoe fuga kuku, yes.
Ina make sense kwa sababu chumba standard ambacho unapangisha kinaweza kukupa faida hadi ya shilingi 900,000 kwa mwaka. Kichumba ambacho labda huenda unapangisha kwa shilingi 40,000 au 20,000. So na encourage kila mtu kuanza ufugaji. Ni mradi ambao inalipa na imetengeneza matajiri wengi sana Tanzania hii.
Mtu akitaka kukupata anakupataje? Ili kidogo, kwa sababu leo ratiba zetu ni ngumu, ndio maana unaona ndio natamani pia mwachie mtu hata mawasiliano au namna ya kukupata, wapi unapatikana, ili aweze kujifunza mambo mengi sana kutoka kwako, and then tuendelee na dokta pia.
Yeah. Sure. Naam. Okay.
Karibu sana.
Naam, anaweza akani follow kwenye Instagram, natumia Eli Mloe.
Ndio.
Anaweza kunipata kwa namba za simu pia, nitaruhusiwa kuzitaja?
Sio mbaya. Karibu.
Okay, ni 0757 350 301.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 au diploma na unaifikiria mbali? Je, azima yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa na kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa zisizo na mipaka? Eurasia iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora na kozi bora zaidi duniani kote, kuanzia China, India, Malaysia, Canada, UK na kwingineko. Tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako za kusomea kozi unayoipenda zibaki ndoto. Tembelea Eurasia leo usomee kozi sahihi ya ndoto zako. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi, karibu na Mlimani City. Na kwa Dodoma tupo karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa mawasiliano zaidi 0765 627 770 au 0663 482 323. Eurasia, tutakuunganisha na tutakusimamia.